Yaani ho baba honze Singida ndo akutuma wewe sigara dukani? Mimi nimekutuma sukari, nitaka kukupikia chai, mamako hawezi kupika. Mimi nimeketi masaa yote kungoja wewe, asema mambo gani ya mzee Singida ndo alokutuma wewe? Ela, ete hiyo simu, ete simu, ete simu. Halo. Sasa rafiki yangu, mimi na wewe tutakosana. Sasa mimi na wewe tutawana, tutawana swa. Mbona sasa huniingilia kwenye familia yangu, humfundisha malezi gani huyu mwanangu? Wewe si una wana wako? Tuma wako bwana. Mimi mwanangu sitaki kutumiwa miraibu, hutonitumia mwanangu raibu bwana. Mekwambia huyu wa kambo nkama wangu wa damu. Huyu wa kambo nkama wangu wa damu. Sitaki kutumiwa Asma, sitaki kutumiwa Asma maraibu aina yoyote. Maana mara saa nyingine umentuma pepa, mara umentuma sagara, kesho utantuma na bangi wewe, kesho utantuma na bangi wewe. Tena na ujeuri. Hamutaki kuambiwa kweli wanadamu, ziumbe kina jura nyinyi, kina mibwanleni veni bwa wewe mbwanleni tingoja mimi yao tukwa simu hii, tukwa simu kukwambia hata nimwendee hawa wazazi ba siku hizi wako ye utantuma ye mwanangu mimi mtukwe mwanangu ende ukantume maraibu bwana dukani ha? Utantuma ye si haki na naini kuwaonea huwafundisha nini hawa vijana tukiwatuma madukani tukiwatuma maraibu mara sigara mara pepa mara jamani, mambo gani haya bwana ha? Marafiki wengine si marafiki, ukantukua hii kijana changu ntume maraibu bwana. Ikiwa huwezi kumfundisha Qur'ani na tabia njema hulukili insani, ikiwa huwezi kumpa basi na sipendi mi mambo haya, nkuwadhulumu wa vijana zetu, nkuwadhulumu watu wamekuwa huchendekeza. Ngoja nende bwana, hili kasku lataka kunitafutia miba. Aha,